Randa ametushinda sisi wa vijana ya Jibanji Garden. Power! Bunge power! Kwa jina Mzee Abdullahi Gufo, jina maarufu tu Tab. Muko wa vijana? Wa vijana yangu ya Jacaranda kweli ametushinda, wametoa mada ya ajabu sana. Ati European Union tuliondoa hapa Kenya leo. Pole sana na kuja hapa. European Union akiongoza na Trump anataka kuja toa rais ya nchi ya Afrika bila kujadiliana na Afrika. Hatari, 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 hatari. Najua wa vijana kuna nyinyi kitu hamjui mbele na nyuma.
Huyu mzee mmetoa wapi?
Hawa sio kutoa Museveni, kubomoa Afrika moja kwa moja. Si walitoa mzee ya si wakina Gaddafi, wakina huyu ya juzi, rais ya Venezuela Maduro, walitoa bure. Sasa ametengeneza shimu, amepata shimu ya kuweka Afrika. Hatari, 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 hatari.
Songa mbele mzee.
Kwa nini ni hatari? Wakitoa Museveni tu, rais moja ya Afrika, Afrika wamechukua. Kwa nini rais ya Afrika Kusini wanataka toa? Kwa nini alitangaza Netanyahu ikamate na hata Trump usiwaliwe? Rais ya Cyril Ramaphosa. Wakitoa Museveni wanatoa Cyril Ramaphosa. Akitoa Cyril Ramaphosa natoa Rais Ruto. Akitoa Rais Ruto, Rais Ruto ndio kutoa ni noma hakuna. Tuta! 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 Tuta!
Ah, nani?
Tuta!
We bro.
Tuta! Tuta! Asanteni, tulia kidogo.
Maliza.
Barabara ya kutoka Marsabit Moyale, kuna askari alichukua kitambulisho ya watu wakabasua basua.
Jaribuni fire.
Barabara ya Moyale kuelekea Marsabit Isiolo, bali inaitwa Lagloko. Kuna mokora anajifanya polisi ama jeshi, akakatakata kitambulisho ya watu kadhaa, akitarmusha watu kwa lori, kwa gari basi. Bali inaitwa Lagloko katikati ya Marsabit Moyale hapo. Nani hiyo alikatakata kitambulisho ya raia ya Ruto?
You wanna mic. You wanna
Ninyi mnacheza jameni, watoto mnacheza. Huyu ni rais kavu, ati tu one term. One term wasipo. Hakuna kitu naitwa one term. Kwa nini? Ulijua, mjajua tulibambana na Mheshimiwa Raila? Hamjui tulibambana kama ilikuwa tunatembea mguu tunaitwa tanga tanga. Mnakumbuka? Mnakumbuka Wajackoyah? Wajackoyah? Mnakumbuka reggae? Mnakumbuka BBI? Yote tukazima. Saa hii hatuna upinzani, siasa ya Kenya iko dhati tu. Lakini nikimaliza, spika yangu aongee. Sikiza munimalize. Musta Profesa Kipchumba Murkomen, wacha mchezo. Enda shika hiyo mtu anajifanya polisi na katakata kitambulisho ya raia ya Marsabit. Mimi ni mzee ya Marsabit. Sehemu zote ya Kenya. Tulia baba, spika yetu sikiza. Tulia kidogo. Sehemu zote kama Namanga.
Kama Moyale, mpaka ya Moyale, Mamanga na Malaba, mpaka yote tumechukua raia. Sasa tutaleta ODM na UDA, tuweke jina naitwa African Democrat East Africa UDA. Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Mola wabariki Mungu.
Wakenya wanauliza ya kwamba Speaker, order, order.
Huyu mzee mwenye hana nywele kwa kichwa anasumbua hapo.
Speaker, kuna watu wa tutam wanaulizanga kwa compensation, Mr. Speaker, ya kwamba sisi tunafanyanga kazi saa ngapi? Saa hii ni 5 na tumetoka kazi. Sasa kama uko na ingine pia unaweza tuitia. Mr. Speaker, mimi naenda kwa mada. Unajua tunawapigania na nini mnatuliza tunafanya kazi saa ngapi? Speaker, only a fool, Mr. Speaker, can back Museveni, Mr. Speaker. Only a fool can back Museveni. Museveni ni mtu mwenye alifaa kuenda nyumbani long years ago. Ni mtu ana Speaker, hizo vitu mimi sitaki.
Wewe endelea.
Speaker, Museveni ametesa sana wana Uganda. Museveni ameintimidate sana wana Uganda. Therefore, mimi kama Uria Tibim kutoka Kenya, naambia wa Uganda, freedom is coming. Freedom is coming. Na wazungu wanakuja kuwatolea huyo dikteta. Wacha Museveni aende nyumbani, akufie nyumbani. Bobi Wine anakuja kukuwa president hapo. Bobi Wine anakuja kukuwa president hapo. Member ametoka hapa amesema eti Bobi Wine ni mtu alikuwa na dance uchi, eti ni mtu alikuwa na act pornography. Kwani wewe ndio ulikuwa na mrecord? Juu mimi sijaiona video ya Bobi Wine akidance porno, akifanya pornography. So wewe kama ulikuwa na mrecord utatuambia ulikuwa mrecord mkifanyia nini? So Mr. Speaker, sisi tunaambia wana Uganda huyo mzee anakuja kutolewa na mtakuwa na freedom. The time tunatoa William Samoei Ruto, at the time hiyo pia huyo jamaa anaenda nyumbani. Mr. Speaker, jana nilishangaa sana William Ruto alikuwa na dance, alikuwa huko sijui huko Murang'a sijui wapi, alikuwa na dance eti freedom is coming. Eti sasa Mr. Speaker, hii Kenya iko funny. Yaani Ruto ana dance eti freedom is coming tomorrow. Na yeye ndio shida. Na yeye ndio tunataka toke tukue na freedom. Na yeye ndiye ana dance hiyo freedom. Ruto, wachana na freedom bwana. Wacha kudance freedom is coming. Sisi ndio tunafaa kudance freedom is coming. Yaani wewe ndio unatusumbua tena wewe ndio unataka freedom. Freedom gani? Speaker, huyu jamaa, huyu president yenu huyu ametuchokesha sana. So Mr. Speaker, sisi tunasema Ruto is a one term president. You are going home kwa sababu Speaker, ni dakika ngapi?
Bana. 2 minutes bana. Enda kwa
Watu wa tuta mwananga ajenda imeisha, hiyo ndio kitu wanaweza kusema. So Mr. Speaker, hata mtu nyang'anye time, but sisi tunasema Ruto, Ruto anaenda. Jana nilisema hapa, wanaume wenye wamezaliwa na wanawake ndio watacompete na William Samoei Ruto 2027. Wanaume wenye walinyonya matiti venye Ruto alinyonya ndio watacompete na Ruto 2027. Tunajua vizuri serikali iko na vitu mingi, wako na NIS, wako na ma DCIs, but 2027 we shall deal with Ruto once and for all. Hatuwezi kuwa kwa nchi yetu ati hatuna amani, eti ukiongea kidogo Faruk ashakuchukua pap, ati ukiongea kidogo mwingine Raymond ashakuchukua pap. Bana, we cannot live in that country bana. Eti tuko na country yenye wewe umesomea nursing 7 years, 7 good decade years, then mtu anakuja kukua board member wako. Kenya imeisha, Kenya imeisha. Mtu anakuja kukua board member, yani yeye, we umesoma 7 years uko na madegree na diploma, yeye akikuja kusimama unamfanyia bossa, boss, yes sir. Eti Gaucho. Mi sahi siwezi enda hapa Mama Lucy. Nidungwe spray ya ng'ombe siendi. So mimi nataka kuambia wakina Gladys Wanga, hii watu wa broad base, ya kwamba ninaona mkiita wakina Babu, wakina Sifuna, hawa ni watu washafanyiwa baptism. Hao watu wawezi rudi kwa sin. Nyinyi mulisukumana na William Samoei Ruto mukapiga kifua ya kwamba muko broad base. Sisi tulisema tuko one term. Mulisema Raila aliwawacha kwa broad base. Tena huyu mama Gladys Wanga anapiga kifua sana.
Sisi tunaambia wakina Babu, wakina James Orengo na huyo nani mwingine, tunasema ya kwamba 2027 muungane, wakina Rigathi Gachagua, United Opposition na Linda Mwananchi, muungane, mutoe mtu mmoja mwenye anaweza peleka Kasongo nyumbani. Na msikuwe so greedy, msikuwe watu wako na tumbo, watu tumbo crab. Mkitoa mtu mmoja Ruto ataenda nyumbani. Lakini Gachagua venye anasema sasa yeye anaona yeye pia atasimama. Ukiona Matiang'i pia anasema atasimama. Ukiona Kalonzo pia anasema atasimama. Hii ndio mali William Samoei Ruto atapata nayo loophole. So mujiungane nayo. Mujiungane nayo. Mujiungane mutoe William Samoei Ruto. Ruto amefanya watu hawaezi oa. Ruto amefanya, yani Ruto ndiye anauza mayai. Ruto ndiye anauza kuku. Na saa hii mayai moja ni 20 shillings. Kwani inauzwa hii mayai wapi? Mayai moja ni 20 shillings na yeye ndiye hustler. William Samoei Ruto. Hii Jacaranda huyu jamani tutampe kazi. Hatuwachi nafasi zi watu wa one time tuseme kitu ya important watu wanataka kusikia. So umpe huyu jamaa kazi. Asante sana.